Masaba katika kaunti ya Kisii wamelalamikia kucheleweshwa kwa ujenzi wa barabara hiyo na mwanakandarasi. Wanasema tangu mwaka 2018 ni kilomita 3 pekee za barabara hiyo zilikamilika. Sasa wanataka mbunge wa eneo hilo Ezekiel Machogu kuingilia kati. Isitoshe, wafanyakazi wanaofanya chini ya mwanakandarasi huyo wanasema hawajapokea mishahara yao kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Since 2019, the workers, they were paid for only 1 month. We have evidence for 1 month. After that, they came, 2,000, go home. 100, go home. 300, go home. We are demanding our salary.
Tuliwekewa barabara kutoka chini Kenyenya kufika Ketengere, barabara ikagoma. Hata matrokita inalala inaosa, inaosa bila inaosa hivi tunalia. Barabara kuelekea Bong'onta mpaka kona inaonekana barabara hawezi pita.
Unapata kama wase wa Kongo huku, wamama wa Kongo hiyo ni masosokirani mata fathers, unapata ni wagonjwa. Inafaa apelekwe Kisii Level Hospital ama Keroka Guja, unakosa gari ya kupeleka mgonjwa hospitali juu ya nini? Gari siko, lakini utapitia wapi? Hakuna barabara.
Question is that this road was started almost 3 years ago. It was funded in the previous financial year. What happened? What is it that is not being done? So I will appeal to them with due respect that they need to do something about this road so that we can have it complete. Then we can go to another project before the next general elections.
Na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffa Kingi amesema kuwa mabadiliko ya hali ya anga ndiyo yanayosababisha kiangazi katika sehemu mbalimbali za taifa. Kingi anasema kaunti ndogo ya Ganze, Magarini na Kaloleni ni mojawapo ya sehemu zilizoathiriwa zaidi. Wakati huo huo, wanasema ukataji wa miti na uchomaji wa makaa.